Haya, imefika wakati wa patanisho ambapo jamaa ambaye tunafaa kumpatanisha anasema jambo Gidi na Ghost, mimi naitwa Diana Ogalo. Okay, ni mwanadada Diana Ogalo ana miaka 27 kutoka Kakamega. Ningependa turudiane na bwanangu anaitwa Collins Masanga, ana miaka 26. Tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 4 ingawa hatuna mtoto. Okay. Alafu nilikosana na yeye one year ago. One year ago sala la itawezekana jamani. Ehe. Kwa makosa ndogo ndogo kwa boma. Kwa hivi sasa ako Kakamega na mimi niko Kakamega. Wote wako Kakamega. Ameniweka kwa blacklist. Wasalala, mwanadada amewekwa blacklist. Kwa hivyo Diana, usikonde roho kwa sababu kitengo cha patanisho huwa ni wawili ambao wamekosana. Tunajaribu ku make sure kwamba kwanza wameombana msamaha, alafu baadaye wameweza kurudiana kama itawezekana. Na hiyo ndio raha yetu. Unajua raha ya patanisho ni kupatanisha wawili ambao wamekosana wakaweza kurejeana. Kwa hivyo haya, wacha nimtafute huyu mwanadada Diana. Anasema kwamba alikosana na mume wake one year ago. Hey, hiyo ni a long time, but wacha tumsikize tuone vile tunaweza wapatanisha hao wawili.
Please enter your complete PIN number.
Tunangoja simu ikereze. Siku hizi wametoa hiyo tone ya kuimba imba.
Hello?
Diana, habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Jacob Ghost Mulee, nakupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Nimepata ujumbe wako kwamba mmekosana na bwanako Bwana Collins, lakini inasemekana uliandika kwamba mlikosana one year ago, na una uhakika hajaoa mke mwingine sasa hivi?
Yeah. Bado.
Unajuaje?
Kuna mtu ananiambia tu mwenye anatoka karibu huko.
Oh, kwa hivyo umeweka skana.
Yeah.
Unajua wanadada mnakosana na mwanaume lakini bado kuna mtu anakuchunguzia kama ameoa anaenda na nani. Hiyo ndio kazi yenu. Sasa hebu Diana, mlikosania nini?
Mada alikuwa mgonjwa.
Mamako.
Mama yangu alikuwa mgonjwa akawa serious akaadmit huko Webuye kwa hosi. Wakanipigia simu nikaenda huko nikakaa na yeye huko. Sasa kukaa huko kurudi akaniambia ende uendelee kukaa na mama yako hospitali. Sasa nikamwambia hivyo, akasema hapana, enda kwanza. Nikarudi huku nyumbani nikaendelea kukaa na mama tena, akawa mgonjwa serious, nikampeleka Kakamega. Nikakaa huko one week. Alafu hiyo one week akaniambia rudi. Nikamwambia mama angali mgonjwa. Ngoja next week nakaa. Sasa nilisema next week nakuja, akaniweka kwa blacklist mpaka wa leo.
Yaani umeenda kuona mamako anaumwa, alafu bwana anasema ati wewe endelea kukaa na mamako.
Ati niendelee kukaa na mama yangu vile ati mimi na mama ananipenda, wacha niendelee tu kukaa na yeye. Ati mimi sina na yeye na shughuli.
Hiyo pekee ndio ilifanya mkakosana.
Hivyo tu.
Kwa hivyo ame blacklist amzungumzi.
Atuzungumze.
Na mlikuwa mmeoana miaka 4
Miaka 4.
na hamna mtoto.
Hatuna mtoto. Alisema kwanza ati tujipanga panga kwanza nimeanza kuzaa.
Okay. Kwa hivyo one year mjazungumza. Okay, na naona yeye ana miaka 26 naona miaka 27. Okay. Na mmekaa kwa ndoa miaka 4.
Miaka 4.
Okay, haya. Okay, wacha nimtafute bwanako tuone vile tutajaribu kukusaidia. Kwa hivyo usikate simu.
Sawa.
Ya ndio tuone mambo itakuwa vipi.
Poa.
Okay, haya. Ni Radio Jambo, ni wakati wa patanisho. Diana, bado uko kwa line? Halo?
Hello?
Diana, uko kwa line bado eh?
Niko kwa line.
Haya, shikilia hapo nijaribu kumtafuta bwana Collins tuone itakuwaje.
Yes.
Okay. Jua mwaka moja is a long time, umekosana na mtu na mzungumzi amekublacklist. Wow. Inakuwa ni matatizo, lakini
Please enter your complete PIN number.
wacha tujaribu tuone kama wataelewana. Hello?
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 Hello.
Hello.
Ehe. Yes.
Halo, habari gani?
Mzuri.
Nataka kuongea na Collins.
Sawa, yuko karibu, akikuja nitampea.
Ati?
Nimwambie ni nani?
We ni nani?
Ni bibi yake.
We ni mke wake?
Eh.
Ehe, kwa hivyo uliolewa lini na bwana Collins?
Maswali mengi ni ya nini bana? Ndio huyu.
Okay.
Halo.
Collins, habari gani?
Mzuri.
Waendeleaje ndugu yangu?
Salama.
Mimi naitwa Ghost Mulee na kupigia kutoka Radio Jambo. Sasa kuna huyu mwanadada anajulikana kama Diana. Anasema kwamba mlikuwa mmeoana miaka 4. Lakini shida ikatokea wakati mamake alikuwa anaumwa. Ikabidi aende kuona mamake hospitalini.
Ah, nyamaza. Ati akaenda kuona nani?
Akaenda kuona mamake akiwa ni mgonjwa. Sasa akakaa pale, lakini wewe ukamwambia kwamba kama anapenda mamake sana akae na mamake.
Haya, hapana, hivyo ndio amekuelezea.
Hivyo ndio ameniambia, na akasema kwamba baada ya pale ukamblacklist. Ama ilikuwa vipi bwana Collins?
Hiyo ni ukweli. Lakini sasa nilimwambia nilikuwanga na bibi.
Ulikuwa na bibi kabla mjapatana naye?
Before niingie relationship na yeye. Kuna mwanadada nilikuwa naye before yeye.
Okay.
So nikakuwa naye hata siku blacklist kwa kupenda. Venye mwanadada alikuja na ikakuwa ikaleta shida kwa nyumba. Ndio nikaamua sasa sitaki mambo ya kuharibu nyumba yangu. Acha at least ni blacklist. Ndio angalau ni save my marriage.
Aha.
So asiati akizani ni kitu ingine, na mimi nilimwambia the only thing anaweza fanya ni move on, but naye sasa hataki kunielewa.
In fact hata yuko kwenye line hapa. Diana. Halo?
Hello?
Diana, umesikia habari?
Umesikia?
Haya, ongea na Collins, yuko kwa line.
Hello?
Hello?
Ah, bado asubuhi.
Ndio.
Sasa mbona naamua kwenda huko?
Wewe unajua nini? Si nikwambia nilikuwa usina maji. Si nikwambia hiyo maji ilikuwa serious, kuwa mgonjwa. Nikwambia ninakuja, hata kukuja unaniweka kwa blacklist. Mbona ulifanya hivyo?
So unajua sasa si nilikwambia before nijuane na wewe kwa relationship kuna mtu nilikuanga naye.
Alafu
Na already hata nilikuwa naye na mtoto. Sasa si walikuja, unajua mimi kile kitu mimi sipendi ni visirani.
Alafu
Sasa hata unajua hawezi ona tu.
Huyo mtoto ulisema ni wa nani? Ulisema ni wako? Ulisema sio wako?
Ndio ni mtu wangu. Sasa unajua hiyo siku nilikuwa na picha white, maybe ningekwambia ukweli uliopo ungekasirika na maybe tungeachana hizo siku. Sikuwa nimejua kama anaweza amua kuja.
Majukumu yote nilikuwa unanifanyia, ulikuwa unanifanyia kama nani?
Leki, unaona nini Dayo?
Ulikuwa unanifanyia nini? Eh?
Bado ni usubuhi, ile kitu mimi nataka. Unajua hakuna kitu mbaya kama kuanza visirani usubuhi. Siku yako inaweza zima vibaya sana.
Mimi nimesema tu ulikuwa unanishughulikia hiyo majukumu yote ulikuwa unanifanyia kama nani?
Si kama mke wangu na mtoto, yani hata unajua we ni mtu mzima, ile kitu si tu uone huyu mtu siku hizi basi tabia zake zimebadilika, nikimpigia simu hashiki. Tena mimi nikakwambia tu waziwazi kutoka kitambo, move on.
Basi hiyo endelee na maisha yako, endelee kukaa na mtoto na huyo bibi yako. Sawa?
So tena na mimi sitaki.
Haikuwa kupenda kwangu nikae na mata kwa hospitali. Ingekuwa kupenda kwangu mata nikaa kwa hospitali.
Sasa wewe fanya hivi.
Yes.
We mimi nakuombea maisha marefu. Mimi sinanga grudge, sipendi kuishi na grudge tena tena, hata kama nimeamua nikaoa mtu mwingine, usiishi kama uko na kinyongo kwa roho yako, uondoe hasira yote uko nayo.
Mimi
Ndio angalau hata maisha yangu ikuwe nyepesi.
Mimi sina hasira, lakini hasira yaani kitu yenye inafanya mpaka nakasirika. Ila nilikwambia tu niko na kuhosi. Alafu hiyo siku inakwambia na unaniweka kwa blacklist. Hiyo inamaanisha nini?
So unajua hizo siku ulikuwa unapiga huyu mwanamke anashika, sasa ni kwa nyumba ikukaliki visirani.
Mimi hakuna kitu nimepika. Hiyo blacklist. Ni sawa, haina shida.
So we ukuwe na good life bwana, maisha mazuri, Mungu atakubariki na mwingine mzuri zaidi.
Sawa. Yeah. Alafu ukuje uchukua manguo yako yenye ulinunulia yote. Sitaki kuvaa nguo yako yote moja.
Sasa hizo ni gani tena?
Nimekwambia si nikwambia tu kweli.
Hizo ni gani?
Hey.
Nguo yako ukuje ubebe upelekee huyo mwanamke mwenye uko naye.
Diana.
Yes.
Naona ama hapa mambo imeharibika, lakini nafikiri mimi nataka kusema kwamba Collins amekuambia vile kulifanyika, na wewe pia ulikuwa unajua kwamba ako na si alikuwa na huyu mrembo, alikuwa ameshakwambia ako na mrembo na huyo mrembo ako na mtoto.
Hapana, hiyo hakuwa ameniambia hata.
Hakuwa amekuambia. Collins, huko umemwambia Diana kwamba una mrembo mwingine ambaye ana mtoto wako?
Nilimwambia kitambo.
Ulikuwa umemwambia kama mko kwa uhusiano bado?
Sasa nilimwambia na kwanza ilikuwa tumahusiano. Kwanza tuliachana na yeye ni miaka 2 zimepita before tukatishe relationship. Hadi wa saa hii.
Okay.
Hiyo kwao ni Kabarasi, mimi kwetu ni hapa Kakamega.
Kwa hivyo vile ilivyo saizi Collins, wewe huwezi kumwoa Diana. Tayari una mke mwingine.
Haiwezekani, ni vingumu.
Ni vigumu.
Ni vingumu sana juu already mimi nisha move on.
Okay.
Inafaa pia na sasa understand kama mtu mkubwa kitu inaendelea.
Okay, Diana, si umesikia habari vile kumeenda?
Nimesikia lakini hakuja achukue nguo zake.
Nguo zake zipi sasa? Kuna nguo zake ambazo ako nazo?
Zenye alikuwa ananinunulia. Alikuwa ananinunulia kama nani?
Nguo lakini si hata unaweza choma kama utaki Diana, si lazima aje achukue.
Kuchoma hapana. Achukue tu.
Unataka aje achukue nguo?
Achukue.
Collins, unasemaje kuhusu nguo?
Sasa hiyo suala la nguo hiyo tena ni kizungumkuti. Sasa najua mimi kujing'oa na miguu yangu kwa nyumba naenda kuchukua nguo nilimnunulia ni ngumu.
Ehe.
Sasa inabidi tu aone kitu anaweza fanya na hizo nguo, akitaka ape mtu avae, akitaka achome, but mimi kwenda kuchukua ni ngumu.
Okay, kwa hivyo Diana, nafikiri tu ukubali, najua ni machungu sana kuweza kuambiwa habari kama hii, labda ulikuwa unashughulikia kwamba labda mtarejeana, lakini baada ya mwaka mmoja si ni wakati mrefu sana.
Yes.
Hiyo ni a very long time, na kama jamaa amekublock list for one year, nafikiri pia ungeshapata hint ni kama kuna kitu ambayo iendelei poa. Lakini pia nashukuru Collins kwa sababu amesema wazi kwamba tayari yeye ana mke mwingine na ana mtoto, kwa hivyo ametaka wewe pia na kuishi maisha mazuri, na nafikiri Diana ni vizuri kama ukubali, na najua ina machungu, lakini wewe mrelease Collins aendelee na maisha yake, na wewe pia unapata labda mpenzi mwingine, sio?
Nimekubali. Nimesikia.
Ni kweli eh?
Yeah.
Haya, maneno ya mwisho Diana, unataka kumwambia Collins tukimaliza patanisho?
Siwezi kumwambia chochote.
Huwezi mwambia chochote.
Jipanga kwa maisha yako, mimi nitajipanga na yangu.
Okay, Collins, maneno ya mwisho unataka kuambia Diana?
Yes.
Diana,
Yes.
hiyo kitu naweza kuambia ni kuombea tu maisha mazuri. Kama Mungu anaweza kujalia mtu mzuri zaidi yangu mimi, tena itakuwa ni vizuri, but sasa mimi nimesha move on. We jaribu kuwa mwepesi, unajua ukiwa na uzito kwa roho hakuna venye hata unaweza barikiwa na kitu mzuri. So we toa grudge yoyote ulikuwa nayo juu yangu, na Mungu atakubariki na ile kitu unahitaji. Mimi sina maneno mengine zaidi ya hiyo.
Okay. Haya, asanteni sana na Diana, asanti kwa kuweza kuleta patanisho, na pia Collins nakushukuru sana kwa sababu kuchukua simu na kuweka kila kitu bayana, yaani umeweka wazi, umemwambia Diana, kwa hivyo hakuna kitu umemficha, na hiyo pia inamfungua yeye mwenyewe, na wewe pia unakupatia at least una relax kwa nyumba. Kwa Kwa sababu nimesikia mke wako kwanza ni mkali sana, alikuwa ananiuliza wewe ni nani unauliza maswali kama hiyo. Kwa hivyo kama Diana alikuwa anaulizwa maswali kama hayo akipiga simu, hata ilikuwa inabidi umblock kwa sababu hakungekuwa na amani kwa nyumba.
Tunaona ndio hiyo.
Lakini nawatakia kila la heri nyi wote, Mungu awabariki. Sawa sawa, asanteni sana.
Haya.
Ya hivyo ndio reality imekuwa. Diana amepata kwamba tayari Collins amerudiana na ex wake, wakaendelea na maisha. Na hii habari nafikiri hii mambo, ukiona mtu amekublock kwenye simu, lazima uanze kujitayarisha, uanze kujua kwamba huenda mambo si mazuri. Kwa hivyo ningependa tuzungumze baada ya patanisho. Je, hii imekuwa ni tenganisho? Ni kweli, lakini ni vyema kwa sababu Diana alikuwa bado anasononeka, anaona kwamba Collins alimwacha juu ya mamake alikuwa hospitalini, kumbe hajui kwamba tayari Collins ako na mpango mwingine wa kando. Kwa hivyo kama umeblokiwa na simu na mpenzi wako, ni muda gani unafaa kuwa kunajua kwamba kuna hope pale ya kurudiana ama it's all over? Kwa sababu ndakublock kwa sababu gani? Nikikublock inamaanisha kwamba sitaki uhusiano na wewe. Na wengine labda hataki kuelewa kama huyu Diana labda one year uko na bado unapenda mtu, umekuja umepata kwamba tayari pia na yeye amesha move on. Tuweze kuzungumza baada ya habari za saa 3, lakini it's very sad for Diana, lakini the truth hurts but sometimes it is the best thing to tell somebody.